Kando na maua haya kuwa ya kupendeza, kuna ubunifu ambao umeongezewa ili kuyafanya yavutie zaidi. Ubunifu kwa kutumia chupa za plastiki ambazo hupangwa kwa njia maalum na pia hupewa vifuniko vyenye rangi sawa. Ubunifu huu ni wa vijana ambao hupata mafunzo kutoka katika taasisi ya kuwasaidia vijana waliokwisha kata tamaa maishani, taasisi kwa jina R-Labs mkoani Iringa, Tanzania.
Sasa tunawasaidia hao vijana kuangalia kile walichonacho, vipaji walivyonavyo, watu wanaowazunguka, fursa zinazowazunguka badala ya kuangalia kile ambacho hawana. Mfano, mara nyingi vijana wanasema siwezi kuanzisha kitu kwa sababu sina mtaji.
Benedict ni miongoni mwa vijana hao, na kwa pamoja sasa wanamiliki kampuni ndogo ya kuzoa taka majumbani, hotelini na mjini Iringa. Kwa kutumia kijigari chao cha magurudumu matatu, wanalenga kufanikisha ndoto zao za maishani.
Kabla ya kuanza hii kazi ni kwamba niliishia kidato cha 4, lakini sikufanikiwa kwenda chuo kutokana na kukosa fedha ya kujiendeleza. Hivyo ikanipelekea kutafuta kazi kwa juhudi na uvumba. Baada ya kufanikisha hii kazi na nimeweza kupata taslim shilingi kama 500,000, ambayo najua kwa mtu ambaye anaanza chuo ni fedha ambayo inaweza ikatosha, lakini nahitaji kufika kile kiwango ambacho ikiwezekana nilipe ada ya mwaka mzima.
Mamangu mzazi ananitegemea mimi hapa kwa mahitaji yake yote, ambayo pia fedha ambazo napata kwenye mshahara namsaidia mamangu katika mahitaji madogo madogo kama chakula, mavazi na kumsaidia mdogo wangu pia katika kulipa karo ya shule.
R-Labs ambayo ni taasisi ya kujitolea huwafunza vijana kuhusu ujasiriamali. Miongoni mwa faida kubwa waipatayo vijana ni elimu ya kuhifadhi mazingira.
Toka tulivyoanza mwaka 2012 tumeshawagusa vijana wasiopungua 640.